Lagat anafanya nini kwa ofisi?
Mimi ni mwananchi wa hii na hapa naishi.
Hawezi kuua, hawezi tumaliza sisi wote kama vijana.
No, kill us all, finish us all.
We must bring it to an end.
Kama ni kuliwa mniue basi.
We are tired of this manipulation government.
Hakuna mahali mimi nataka mkuje kunichukua.
Lagat lazima resign.
I'm ready.
Tuelewe kama Lagat ako kwa ofisi.
How many have you killed?
Justice.
How many have you killed?
Justice must be revealed.
Uko na watoto pia nyinyi askari, mko na watoto kama rika yangu.
Lagat hawezi kaa kwa ofisi na tunaendelea kuliwa. No justice, no peace. No justice, no justice, no justice, no peace.
How many of us we can't stand this rape?
No justice, no peace. No justice, no peace.
Wacha walipue na wasitoe hiyo.
No justice, no peace. And we are stronger than before.
Kill me.
And this time we are not going back.
I'm very much to die.
We will not step aside.
What are you telling us?
Lagat must step aside.
Why are you telling us?
Lagat lazima kuwekwa jela. Hawezi tuua na amekaa kazi, amekaa kazi
No. Enough is enough.
I stand.
Enough is enough.
Na sasa
Justice for Alfred Ojwang, justice.
justice to Alfred.
Justice, justice.
Justice to Alfred. Lagat huwezi kaa kwa ofisi na unatuua.
No.
No justice, no that bill.
Ulishika.
No justice, no that bill.
Walishika Albert at a false publication. I'm telling you, the government spokesperson Muchiri Nyaga alikuja kutoa ama kutoa.
We are tired of this manipulation. They killing us and then they are protecting the dead body.
Si aliamua Kenya?
We are not going to retreat.
Si aliwaambia?
We are not going to surrender.
Aliwaambia namna gani? Ati Albert Ojwang alijipigisha kwa ukuta.
And the government must know, the youth of this country, we are stronger than before.
There are so many minimal chances.
We are getting more stronger.
We can't take this. And I'm telling you, kama ni kutua mtuue, you can't tell me mnashika mtu aliyeka public hiyo public nini false publication, mnamleta anatolewa Homa Bay.
And no stepping aside. And Lagat must resign. No justice, no peace. The message is clear. Lagat toka nje. You face youth of this country.
Homa Bay hakuna cell. Homa Bay hakuna court.
We are not going to retreat.
Na mlimchukua hata akikula lunch.
We are not going to be tired. We are not going to give up.
Ule jamaa alikuwa anakula lunch na familia yake. He's a teacher.
Msitumiwe, nyi watu wazuri, msitumiwe, msitumiwe.
Na saa hizi nawaambia aje? Nataka niwaambie namna hii. Mahali imefika, we can't live in a country that the country, I'm telling you, ule mtu tulipigia kura is an ICC. Alikuwa aende ang'ang'ane huko.
Wakenya ndio tumeanza mwendo, tumeanza na bado inachemka, na this time hakuna kurudi nyuma kama wa vijana wa Kenya, na lazima wajue tuko na sauti na tuko sauti na tuko na sauti.
Ule jamaa anaitwa Albert Ojwang. Albert Ojwang aliuawa kwa sababu ya kusimamia haki. Alisema close to 56 billion yearly, close to 56 billion inakuwa collected na waaskari.
Tukikuwa pamoja kama vijana, wajue hii country is for us. We must save our country.
Close to 56 billion. Aliongea ukweli.
No going back.
I stand.
We must make our country in order.
Niwaulize, Uhuru Kenyatta alisimama akasema ametoka X.
I stand.
Anybody think that we are fear, we are fearless.
Alipigana? No.
We are ready to die.
Lagat lazima ukuwe kando.
We have sacrificed our lives.
Absolutely.
We are tired of this government.
Some of us, we love this country.
We are tired.
Sisi bado tuko na future.
We can't take, yes.
We have a future.
You can't kill all youth of this nation.
I stand.
Any police who will protect us.